Ni nani yule aushindaye ulimwengu? Wanatujibu wanasema ni yule tu aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani sasa aushindaye ulimwengu? Anasema ni yule tu, ama yule pekee, ama yule pekee yake anayeamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Anaamini kwa picha gani? One, kwa kumpokea awe katika maisha yake. Namba 2, kwa kubatizwa na maji na Roho Mtakatifu. Salimia jirani yako mwambie, wewe hizi dimension tatu unazo. Muulize ya kwamba uliamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Muulize ulibatizwa kwa maji mengi na umebatizwa na Roho Mtakatifu. Sikia niwaambie watakatifu, kuvaa kitambaa ya msalaba siikatai na siipingi, but kitambaa isikufanye kuwa mdini. Sababu wengi mnafikiria ya kwamba utakatifu uko kwa kitambaa. Nataka nikudiscourage leo. Utakatifu hauko kwa kola, utakatifu hauko kwa kanzu, utakatifu hauko kwa kitambaa. Ni mahusiano yako, lazima uyachague kuyafanya wewe na Kristo, muwe marafiki katika jina la Yesu. Anasema anayeshinda ulimwengu ni yule anayeamini, na wanasema yule pekee. In other words, sio kila mtu, ni yule anayeamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Salimia jirani yako mwambie, wewe unaamini hilo ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Nani aseme amen? Yesu wewe. Hii saa inaongea ya ukweli. Sawa. Acha nidili nayo proper. Sababu nimeona inaongea ukweli. Sema amen. Sasa niruhusu nikuelekeze kwa njia hii. Ni nini kinatokea sasa unapookoka? Ni nini kinatokea sasa unapookoka? Ni nini kinatokea unapookoka? Kuna mambo mengi ningekwambia, but naona siwezi kuyaongelea. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kinatokea sasa unapookoka? Number one, unapookoka unahamishwa. Sema kuhamishwa. Unapookoka unafanyaje? Unahamishwa. Narudia, unapookoka unahamishwa. Sasa unahamishwa kutoka wapi? Unahamishwa kutoka kuwa chini ya mamlaka na nguvu za kishetani, unawekwa kuwa chini ya nguvu za Mungu na katika ufalme wa mwana wake Kristo. Unahamishwa kutoka chini ya nguvu za shetani, unaletwa, unawekwa chini ya nguvu za Kristo na katika ufalme wake. Narudia, unahamishwa, unatolewa kuwa chini ya nguvu za giza na unawekwa chini ya nguvu za Kristo na utawala wake. That is why tukishaokoka tunahamishwa. Salimia jirani yako mwambie ulihamishwa. Sasa elewa jambo hili. Mama Mbarikiwa, kuja hapa niwape hii mfano. Amen. Mpigie makofi mazuri. Simama hapa. Simama hapa. Sasa unaona mama Mbarikiwa mahali ametoka na amekuja wapi? Hapa. Tunaweza semaje? Amehamishwa. Sasa huko kwenye umetoka umeacha nini?
Nimeacha kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Amewacha kila kitu kwa sababu amefanyaje? Amehamishwa. Sasa elewa, wakati uliokoka, Mungu au mbingu zilikuhamisha, zikakutoa katika kuwa mjakazi wa Ibilisi, zikakuondoa katika kuwa mtumwa wa shetani, na zikakuleta katika ufalme wa mwana wa pendo lake ambaye ni Kristo Yesu. Sasa inamaanisha nini? Ile kitabu alikuwa nayo pale, saa hii hapa hana. Ile kibeti alikuwa nayo pale, hapa hana. Ile simu alikuwa nayo Lazima maisha yabadilike kwa sababu ulihamishwa. Ambia jirani yako ya kwamba ulihamishwa. Pigia makofi mazuri mama, mubarikiwe. Ulifanyaje? Ulihamishwa. Sasa kuna watu ambaye tulihamishwa na tukahama na mizigo yetu yote. Ama hujui hiyo? Nimeona mpaka watu wanahama Nairobi. Unashangaa kando Kenya nahama kutoka Nairobi, ukikaangalia hata kikapeleka scrap hauwezi kupea hata shilingi 50. So pale unajiuliza ni kujichosha bure. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, baada ya kuhamishwa, achilia vitu ziende, achilia tabia za zamani ziende, achilia behavior ya zamani iende, achilia mienendo ya zamani iende, ili wewe uweze kupokea mambo mapya. Sasa mama Mbarikiwa, rudi tena, tumhamishe tena, kuja na mizigo yako yote, kuja na mizigo yako yote yote, kuja na mizigo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni mizigo ya mama Mbarikiwa. Sasa shika huyo mzigo kwa mikono vizuri, kwa mikono vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ushike na mikono mbili. Hii ni mizigo yake, sawa sawa. Sasa tunaona amehamishwa na amekuja na hiyo mizigo. Sasa angalia, katika hii ufalme pia kuna mambo wanataka kumupa. Ndio maana Yesu anasema jivike nira yangu, kwa sababu nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Inamaanisha kabla hujaokoka kuna nira ya ibilisi juu yako. Kabla hujaokoka kuna mzigo wa ibilisi ameweka juu yako, lakini baada ya kuokoka pia kuna nira ya Kristo lazima uibebe. In other words, anatoa nira ya shetani anaweka nira yake. Ndiyo maana wengine si kupenda kwenu kuomba, si kupenda kwenu kufunga, si kupenda kwenu kutoa. Kuna nira ya utoaji baada ya kuokoka alikuwekea. Kuna nira ya uombezi baada ya kuokoka alikuwekea. Kuna nira ya uinjilisti baada ya kuokoka alikuwekea. Sasa hapa ndani ya Kristo tuna nini? Nira na tuna mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ameokoka na ile nira bado anayo, kabla hajaokoka ile ilikuwa imemfunga, na ile mzigo bado amebeba. Sasa ona kitu kinatendeka, ndio hii mzigo wa kwanza. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Ushike na mikono mbili. Sasa hii tukimupa anaweka wapi? Angalia, shika mzigo yako, shika mzigo yako, shika hii na mikono mbili, shika hiyo na mikono mbili. Sasa angalia, unaona hii ndio inatendeka, unaona hii ndio kitu kinatendeka. So baada ya kuokoka unaingia kanisani na unaendelea na mizigo ya usharati, unaendelea na mizigo ya uongo, unaendelea na mizigo ya masengenyo, unaendelea na mizigo ya wizi, unaendelea na mizigo ya bado kwenda kwa mailizi na kwa uganga. Sasa Yesu naye anakuja akupe kipawa cha unabii. Sema amen. Sasa angalia, ndio hii kipawa cha unabii. Umefunga mwezi mzima, akiweka hapa, ndio hiyo. Anakuja akupe neema ya biashara, ndio hii neema, anaweka hapa, ndio hiyo. Anakuja akupe ndoa, ndio hii ndoa, anaweka hapa, ndio hiyo. Hiyo imekaa. Bwana Yesu asifiwe. Upate ndoa kwa jina la Yesu. Nasema upate ndoa kwa jina la Yesu. Nasema upate ndoa katika jina la Yesu. Kama hii imekaa, mwenye atakuja asiondoke, akae katika jina la Yesu. Lakini unaona kitu naongea sasa. Hii ndio jinsi ambavyo unaweza kaa ndani ya Kristo miaka 2, miaka 3, miaka 5, miaka 10, bado wewe ni yule yule ambaye ulikuwa unacheza wapi? Kwa baa. Kwa sababu gani? Ulikuja ndani ya Kristo na mizigo ya baa. Leo ninakuombea kwa jina la Yesu, hiyo mizigo ya dhambi uiachilie katika jina la Yesu. Hiyo mizigo ya masengenyo uiachilie kwa jina la Yesu. Hiyo mizigo ya uzinzi uiachilie kwa jina la Yesu. Hiyo mizigo ya uongo uiachilie katika jina la Yesu, ili Yesu akupe mzigo wake na nira yake katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Mungu akubariki sana. Unaweza rudi. Asante sana Francis.
Pigia Francis makofi mazuri. Salimia jirani yako, mwambie umeona kinachotendeka sasa. Sasa mwangalie vizuri, muulize wewe ulihama na nini? Mwangalie vizuri, wewe ulihama na nini? Kuna wengine mumehama na uchoyo. Imagine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine mumehama na nini? Na tumasengenyo. Wengine hata uongo mnayoongea hauna faida. Mimi huwa ninawaambia, imagine mtu umetoka tu kwa duka hapa. Hapa tu kwa duka. Na wajua umepatana mtu mwenye anatembeza nguo, umeinunua 30 bob. But unaulizwa hiyo nguo ilitoa wapi? Ati, hey, mwenzangu, hii ilitoka mbali. Mnamuuliza mbali wapi? Eti nilitumiwa na dada yangu from Nairobi. Jamani. Si mwambie tu nilinunua hapa kwa mama Miliki kwa duka. Akikuuliza pesa ngapi, mwambie 30 bob. Akijua umevalia 30, shida iko wapi? Hatuvai vitu vya bei kali, tunavaa ili tupendeze. Na kupendeza haupendezeshi na gharama kubwa. Unaweza vaa kitu kia gharama ndogo na ukapendeza kuliko mwenye amevaa vitu za bei kali. So please, acha uongo wenye hauna matunda. Mwambie nilinunua 30 bob na ikaishia hapo. Atakwambia kwamba inapendeza. Ama kwambia kwamba ule mwenye ulinunua na yeye una simu yake, mwambie hata ndio mara ya kwanza kufanya nini? Kumuona. But kama unataka nipe namba yako ya simu, nikimpata takupigia. Hebu shida hapo iko wapi? Lakini eti lazima wajue ya kwamba hizi hazipatikanangi tu kiurahisi rahisi. Sikia nikwambie, kama ulipatikana kwa huyo mwanaume kiurahisi, ngoja itashindikana kupatikana kiurahisi. Unajidanganya wewe. Salimia mwenzako mwambie unajidanganya wewe. Sasa tulifanyaje? Tulihamishwa. Baada ya wokovu tunafanya nini? Tunahamishwa. Sasa angalia, mara nyingi kitu kinatupumbaza ni hii. Ukiokoka hautetemeki. Ukiokoka hautapiki. Ukiokoka haupiringiki. Ukiokoka hakuna pepo zinatoka. Sikia nikwambie, hii transformation inaweza tendeka bila hata kutapika. Inaweza tendeka bila hata kupiga nduru. Inaweza tendeka bila hata kugaragara wakemee mapepo. Kwa sababu Yesu akiingia ndani yako wakati unampokea, yeye hawezi kana yeye kwa ile kiketi ya matusi, hawezi. Hawezi kana yeye kwa kile kiketi ya usharati, hawezi. Sasa kitu anafanya, analeta mabadiliko ndani yako. Lakini sasa ona, akikwambia tusikae hapa, tukae hapa, na umkatalie, kitu anafanya, anaenda kando, wewe unakaa peke yako. Sasa kwa hiyo unatunza jina ya kwamba niliokoka tarehe 25 mwezi wa 7, lakini mwenye uliokoka ukapokea hayuko na wewe, alienda sababu mlishindwa kuishi. Narudia, mlishindwa kuishi. Hebu niwaulize swali, Bwana Yesu asifiwe. Mimi na Pastor Joy hatuwezi ishi wakati yeye anajitawala. Tutaishije? Eti mimi nasema, anasema eti Pastor Mbarikiwa, hiyo yako nyamaza, tunafanya hii. Sikia nikwambie, inaweza tendeka mara ya kwanza, mara ya pili hata kama ni mchungaji, utajipata nimekuja kanisani peke yangu. Sio gani? Nitakuja kanisani peke yangu kwa sababu Mungu hajaumba mwanaume kwa njia ya kutawaliwa. Narudia, Mungu hajaumba mwanaume kwa njia ya kutawaliwa. Kwa hiyo kama Mungu hatawaliwi na anasema yeye ni kama mume, inakuwaje mimi nikubali kutawaliwa? Haiwezekani. Sasa nikishindwa ya kwamba Mungu anitawale, ananiwacha, sababu Mungu hawezi tawaliwa na mwanadamu. Lazima Mungu atawale mwanadamu, na ili atawale mwanadamu lazima mwanadamu awe mtiifu kwa sheria na kanuni za Mungu. Salimia jirani yako, umupe mkono tu vizuri, nikupe kitu cha kumwambia. Hapana ya high five, nimesema mupe mkono vizuri na umwangalie, hata kama unapinduka muangalie, muangalie vizuri. Sasa watu wamwangaliani. Sasa umemwangalia, mwambie kwamba neighbor, utiifu si kwa kile unachokipenda, utiifu ni kwa kile usichopenda. Mwachilie. Wengi mnajidanganya ya kwamba ili utii mtu Ni lazima afanye chenye unasikia, ni lazima afanye chenye unataka, ni lazima afanye chenye unaona faida ndani yako. But utiifu sio huo. Utiifu ni kutii kile ambacho umeambiwa hata kama hakina faida ndani yake. Narudia, utiifu ni kutii ulichoambiwa hata kama hauioni faida ndani yake. But zingatia hii, tunatii ndani ya Kristo. In other words, chochote ambacho kinakuomba ukitii na hakimtukuzi Mungu, hakimuheshimishi Mungu, una uwezo wa kukikataa na umeruhusiwa. Tunaelewana wapendwa? Sasa watu wengi mnataa eti oh, unajua aliniambia hii na mimi sitaki kwenda, kwa hiyo sitii. Hautii kwa sababu ulitaka kwenda, unatii kwa sababu umeamuriwa kutii. Na wanandoa, sikia niwaambie, kuna sheria mbili. Ya mwanaume nasema upende mke wako jinsi unavyopenda mwili wako, lakini ya wanawake nasema nini? Tii mume wako jinsi unavyomtii Kristo. Sasa nikuulize swali, leo umekuja ibada hii ni kwa sababu hauna shughuli. Umemtii nani? Kama umemtii Kristo, hata wakati una shughuli, huyo mume wako bado mtii, bado mtii. Wengine mmekuja kwa ibada mkiwa wagonjwa, wangekupea opportunity ama uchague, hey, ungeambia pasta tofyakwa leo siji ninalala. Lakini kuna sauti ya Mungu ndani yako inakwambia usilale, enda kanisani, usilale, enda kanisani, na umekubali kuitii, si kwa sababu na nguvu, umekuja tu kijivuta. Bado pia kwa mume wako tii, hata kama mazingira hayakubali, wewe fanya nini? Tii. Salimia jirani yako kama ni mwanandoa, lakini mupe salamu. Kama ni mwanandoa, mupe salamu, mwambie unaruhusiwa kutii, mwambie umeamriwa kutii. Si lazima uelewelewe sana na kuuliza maswali mengi eti mpaka upate uhakika. Wewe tii. Mwanandoa hapo hawezi nipea amina, hiyo najua. Sasa niruhusu tusome hii kitabu moja, Wakolosai chapter 1 verse 13 to 14. Wakolosai chapter 1 verse 13 to 14. Hii ndio kitu ambayo inasumbua watu wengi. Utiifu imekuwa ngumu, imekuwa ngumu, imekuwa ngumu, imekuwa ngumu. Imagine kama unashindwa kutii kwa chakula tu, mwanzo amekwambia nataka kula ugali, na wewe unasema eti oh, mimi lazima nile nini ingine? Hmm? Wali, lazima nile wali. Sasa sikia nikwambie, surahisishe maisha. Kama hiyo wali iko kwa store na unga iko kwa store, mupikie kaugali kadogo na wewe pika kawali kako kadogo, shida iko wapi? Lakini lazima umulishe wali, naye hajapanga kula wali. So kuliko wewe umutii, inabidi yeye afanye nini? Akutii. Sasa ona kitu kimetendeka leo, wanaume hawana upendo, wamegeuka kutii, wakasahau upendo. Sasa na nyinyi hamutii na hamupendi, so muko tu. Bwana Yesu asifiwe. Tena mumetusukuma sana, sasa tumeacha kuwapenda, tumekuja kuwatii. Ambao nasikia mwanaume anasema mimi sitaki ugomvi, acha tu wafanye. Lakini sasa kwa area ya upendo alisahau, sababu unamvuta sana kwa laini ya utiifu na si laini yake. Salimia mwanandoa, mwambie chezea laini yako na uache mwingine achezee laini yake. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu wanandoa, acha niwaambie, tunapigana na vitu ngumu ambazo hata ni kidogo sana, ni kidogo sana. Unajua hii sheria ya utii na sheria ya upendo imemeza kila kitu, imemeza kila kitu. Hebu acha nikupee mfano. Haya, acha nitoke huko. Leo Mtakatifu amenikataza. Sema haleluya. Wakolosai chapter 1 verse 13 to 14. Neno la Mungu linasema, hii ni Biblia ya neno. Neno la Mungu linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Verse 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani masamaha wa dhambi. Amen. Alitufanyaje? Alituhamisha, akatutoa katika nguvu za Giza, akatuweka katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa Mama Rembo, sema amen. Simama juu nikuulize swali. Mama Rembo, sema haleluya. Sijawahi kutolea mfano tangu kanisa ianze. Leo umepatikana. Sema haleluya. Mama Rembo, kwanza kuja hapa. Usimame tu hapa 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 mbele ya hii screen. Kuja hapo, usimame hapa mbele ya hii kioo. Nikuulize tu maswali. Leo sitaki kuhubiri vitu zenye hamsikii. Simama tu hapa mbele yangu. So unaona huyu, angalia huko. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona huyu Mama Rembo? Mama Rembo, nataka utuambie sawa sawa ya kwamba baada ya kuokoka si unakuwa na urafiki na Mungu, munaishi na Mungu, si ndio? Sasa niambie, ukiishi na Mungu, tuseme sasa unaishi mbinguni, mbinguni wanasema sijibu vizuri mama, hii sauti inatoka mbinguni, wanasengenya? Hawasengenyi. Haya, mbinguni wanaiba? Mbinguni wanadanganya? Mwana Yesu afume. Hizi vitu zote mbinguni hazifanyiki. Sasa kama hazifanyiki mbinguni na wewe ni mtu wa mbinguni, unazifanya kama nani? Si wewe ni mtu wa mbinguni? Sawa, tulimpokea Kristo wa mbinguni na mkaunganika na yeye, na anasema tumekaa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Sasa kama tumekaa na yeye katika ulimwengu wa roho, why tunakaa na yeye na mizigo hii? Kilichofanya shetani aangushwe ni wivu. Unanisikia? Alisikia wivu wakati Mungu anaabudiwa, naye akataka aabudiwe kama Mungu. Sasa hii wivu ndio ilifanya shetani aangushwe duniani. Na wewe ukiendelea na wivu ndani ya mbingu, kinachofuata ni kipi? Ukiendelea na wizi ndani ya mbingu, kinachofuata ni kipi? Sababu hiyo tabia haiko, na kama haiko, hawezi wakakuruhusu uwe wa kwanza kuisambaza ndani ya malaika. Mwami Yesu akumbe. Pigia Mama Rembo makofi mazuri kwa jina la Yesu. Sasa anasema ametuhamisha. Ninaomba Bwana leo akuhamishe katika jina la Yesu. Nasema uhamishwe katika jina la Yesu. Ako ka hasira akuhamishe ndani ya hiyo hasira, akuondoe katika jina la Yesu, na akuweke mahali unaweza shinda hasira, akuweke mahali unaweza shinda wivu, akuweke mahali unaweza shinda masengenyo, akuweke mahali unaweza shinda kiburi katika jina la Yesu, akuweke mahali unaweza shinda. Nani aseme amen? Unajua nyinyi hamuelewani, my wife anajua mimi nilikuwa na hasira. Sema hasira. But sio hasira ya kupasua pasua vitu. Ah, sababu mimi naogopa hasara. But ile hasira ambayo nikikasirika, nikikupea kofi moja utaumwa mwezi mzima. Unaona, moja tu utagonjeka mwezi mzima. Teke yangu moja ni heri tu ugongwe na kale kapikipiki ka 100. Sababu nilikuwa na hasira sana. Lakini ona, baada ya kuokoka, neema ya Mungu ilinihamisha, ikanitoa upande wa hasira, ikaniweka upande wa amani. Sasa ona, ikitokea kaugomvi ambao kananiprovoke niongee, kananiprovoke ni react, huwa ninatoroka kwanza, naenda nikae peke yangu, nimsihi Mungu ya kwamba yeyusha Baba, yeyusha Baba. Hata kama utanipata ninaomba nikiongea, namwambiaga tu Mungu saidia, poesha, weka maji baridi, poesha, kakisha poa. Unaona mzee anarudi na kamkono kwa mfuko, anapiga tu kafirimbi, anaingia. Si kwa sababu ya kitu kingine. Nikiendelea kuwa hapo naweza pata nimechochewa na nireact, but nikiavoid, Mungu ananisaidia. Akishanisaidia naweza rudi na amani. Salimia jirani yako, mwambie ulihamishwa. Lakini kuulize swali, mama Kayai na baba Kayai, unasikiaje wewe? Umwambie Yesu akume. Unasikiaje wewe wakati wanatoa ushuhuda kama ule wenye wanakutolea wewe, unasikiaje? Ukitokea unasikia wanakwambia eti unajua huyo mzee mahali hapo hakunanga amani. Imagine, mahali hapo hakunanga amani. Unasikia unatokea wanakwambia eti unaona mama nani, usimwambie, hananga mahali pa kuweka siri za watu. Bwana Yesu asifiwe. Hananga mahali pa kuweka siri za watu.
Acha nikwambie, inaweza tendeka ukose mahali pa kuweka siri za watu, basi sio kitu cha kujivunia. Jinsi Mungu anakupa Roho Mtakatifu akujaze neema ya vipawa, muombe pia akupe moyo mkubwa, muombe pia akupe moyo mpana, maana ambapo unaweza weka siri za watu. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu kama hauna mahali pa kuweka siri za watu, imagine iwe za mume wako, iwe za watoto wako, iwe za mke wako, mpaka za washirika wako, utazipeana, sababu hauna mahali pa kuweka. Na hatuwezi tatua hilo tatizo kwa kusema usikaange na watu. Hebu nikuulize, utakaanga na nani sasa? Na kwa sababu lazima ukae na watu, omba Mungu leo akupe moyo mpana wa kuweka siri za watu na maisha yaendelee. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Lakini jambo la pili, kile kinachotokea baada ya kuokoka. Namba 1 tumesema inatokea uhamisho, lakini namba 2 unapatanishwa na Mungu. Baada ya wokovu unapatanishwa na Mungu, unapatanishwa na Mungu. Inamaanisha nini? Wewe tena hauwezi kuwa adui wa Mungu. Kwa sababu gani? Wakati unaokoka mnakuwa marafiki na Mungu, mnapatanishwa na Mungu. In other words, kila ambacho kilikuwa kinawatenganisha kinaondolewa na baadaye mnakuwa marafiki. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia andiko hili alafu tuombe. Leo sijataka kuchukua muda mrefu. Andiko hili Wakorintho wa pili chapter 5 17 to 18. Wakorintho wa pili chapter 5 17 to 18. Hayo maandiko mawili yamekutosha. Neno la Mungu linasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Verse 18. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Sitaki nisome verse 18. Nani anaweza nisomea verse 18? Nani anaweza nisomea verse 18? Yes, Baba Faraja.
Tasoma.
Kwa sauti.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Aha. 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 Hiyo ndio nilikuwa nimeogopa kusoma, lakini sababu umeisoma irudie tena.
Tarudia. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Yes. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vyote pia, vyote gani? Anasema ya kwamba saa hii wewe na mimi si maadui wa Mungu. Inamaanisha nini? Ni marafiki. Lakini ili tupatanishwe na Mungu, tulipatanishwa na Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Njia gani ya Kristo Yesu? Ya kumwamini, ya kubatizwa na kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini anasema sasa, baada ya kupatanishwa na Kristo, akatupatanisha na Mungu. Mama Mbarikiwa, haijaishia hapo. Hata sisi ametupa huduma ya upatanishi. Ametupa huduma ya upatanishi. Sasa niangalie nikwambie jambo hili. Kabla hujaanza kutabiri, ulipokea huduma ya kupatanisha. Kabla hujaanza kuhubiri, ulipokea huduma ya kupatanisha. Kabla hujaanza kusaidia watu kuwapa pesa na vitu, ulipokea huduma ya kupatanisha. Hii kupatanisha inamaanisha nini? Ni ya kwamba wale walio mbali na Kristo unawaleta kwa maneno yako, kwa matendo yako, kwa yale ambayo unawatendea, wakiangalia wanasema ya kwamba hata mimi namtaka Kristo uliyempokea katika jina la Yesu, kwa sababu huduma hii Bwana aliiweka juu yako katika jina la Yesu. Si lazima uwekewe mkono na mchungaji. Wakati ulimpokea Kristo, ulipokea huduma ya upatanisho. Sasa nina swali na wewe daktari, tangu uingie hapa umepatanisha wangapi na Kristo? Caroline, tangu uingie hapa umepatanisha wangapi na Kristo? Hiyo ndiyo swali langu. Usipatanishwe wewe na Kristo na baadaye uache tu.
No, patanisha pia wale wengine. Natarajia kuwaona wale makolegi wako wa kazi. Natarajia kuwaona wale marafiki zako wakikuja kanisani kwa ajili yako. Natarajia kuwaona wale mandugu zako na madada zako wakija kanisani kwa ajili yako. Natarajia kuwaona wale wenye wanakuita mjomba na anti wakikuja kanisani kwa ajili yako, sababu wewe baada ya kupatanishwa na Kristo amekufanya kuwa channel, kuwa daraja, wengine wapitie juu yako, pia wewe wapatanishwe na nani? Na Kristo. Nasikia niwaambie, teacher, si kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Si mchungaji anazaa kondoo, kondoo zinazaa kondoo. Inamaanisha nini? Upungufu wa watu tulio nao katika viketi hivyo ni kwa sababu kondoo zimekuwa tasa, hazitaki kuzaa. Kazi ya mchungaji juu ya kondoo ni kulisha kondoo, ni kuweka kondoo kwa mazingira mazuri, ni kusaidia kondoo apate nyasi mbichi, ni kusaidia kondoo apate matibabu na maji mazuri, na baadaye kondoo afanye nini? Azae. Salimia jirani yako, mwambie zaa. Wewe unaweza sema kwamba pastor, sijuangi kuongea sana. Katika hiyo upungufu wako zaa. Kama leo tunaona mtoto wa grade 6 anazaa, inamaanisha hata wewe baada ya wokovu wa siku 2 unaweza fanya nini? Kuzaa. Sasa hii miaka yote, miaka 5, miaka 10, bado ungali peke yako. Hebu ama hamjuangi nyinyi, ukiwa mwanamke mwenye hazai, wamama wanaelewa hilo tatizo, utapitishwa mchujo. Mpaka unatamani nyama yenye umeletewa usiikule, ukule tu mrenda. So baada ya kukula nyama, matusi yote yanakuja kwa ile nyama. Eti umekula sasa umeshiba, kitambo umeweka, hata katoto basi hata kakiwete hawezi leta. Ama nyinyi hamjuangi hizi vitu? Wapendwa, saa narudia, kondoo za kondoo katika jina la Yesu. Sikia nikwambie, kila mtu anazaa kulingana na mbegu yake. Narudia, kila mtu anazaa kulingana na kaiba yake. Wanafunzi zaa wanafunzi wenzenu, walimu zaa walimu wenzenu, wafanyabiashara zaa wafanyabiashara wenzenu. Hiyo ndiyo mbegu unayo. Wahubiri zaa wahubiri wenzenu. Hiyo ndiyo mbegu unayo. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Sasa hii mambo ya kukuja peke yako, Mungu alikupa huduma ya nini? Ya upatanisho, lakini sio huduma ya kubomoana. Kuna watu ambao wamepata huduma ya kubomoana, sijui hata wameitoa wapi. Mumesikia kitu Mungu ametuambia ya kwamba sisi wenyewe ndio tunafungua nini? Milango. Kwa kufanyaje? Kwa kusengenyana, kwa kutangazana, kwa kutoana manguo. Bwana Yesu asifiwe. Please, tumepewa huduma ya upatanisho. Hatujapeana huduma ama hatujapewa huduma ya kutoa watu manguo, ya kuwatangaza kama signpost. No. Please, tumia hiyo huduma ya upatanisho, upatanishe wengine na nani? Na Kristo. Jinsi wewe ambavyo umepatanishwa pia na Kristo Yesu. Nani aseme amen? Mwana Yesu afume. Sasa hii huduma ya upatanisho ina mambo mawili. Number 1, inakupatanisha na Kristo, na number 2, inakupatanisha na watu. Hii huduma ya upatanisho inakupatanisha na Mungu ama Kristo, lakini namba 2 inakupatanisha na watu. Inakupatanisha na Mungu ama Kristo, lakini namba 2 inakupatanisha na nini? Na watu. Niruhusu watu wawili watusomee haya maandiko alafu tuombe. Mathayo 27:51. Mathayo 27:51. Na mwingine tusomee Romans 8. Hiyo mimi naweza isoma. Romans 8. Wewe utasoma mpaka verse 17, but mimi nasoma vifungo tatu hapa. Kifungo cha kwanza, cha 16 na cha 17. Romans 8 verse 1, 16 na 17. Wewe unaweza isoma hadi yote 17. Sasa Matthew anasema hivi, tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, Miamba ikapasuka. Amen. Ni kwa sababu gani pazia lilipasuka, mama samaki? Ni kwa sababu hapo kale ni kuhani aliruhusiwa kuingia patakatifu kwa watakatifu peke yake. Mtu kama wewe haungeingia uzungumze na Mungu, uonane na Mungu. Lakini elewa, uokovu unakupea audience ya kumfikia Mungu. Uokovu inakupea nafasi ya kumfikia Mungu. That is why wewe na Mungu si maadui tena, na kwa sababu hiyo unaweza kumfikia, unaweza nena naye, unaweza zungumza naye, unaweza ongea na yeye. Kwa sababu gani? Uokovu inakupa nafasi ya kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana pazia lilipasuka vipande viwili, ya kwamba kuhani anaweza ingilia hapa na mshirika anaweza ingilia hapa, na wote wakazungumza na Mungu. Lakini angalia Romans anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Verse 17, na kama tu watoto basi tuna tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye utukufu ujao. Amen. Unaona hiyo? Anasema tukijua tu watoto wa Mungu, tu warithi wa Mungu pamoja na nani? Na Kristo Yesu. Sasa kama wewe ni mrithi wa Mungu, angalia katika mambo Yesu alituridhisha. Si tuliongea hapa wakati daktari alikuja hapa. Ndani ya Kristo hatujarithi masengenyo. Ndani ya Kristo hatujarithi matusi. Ndani ya Kristo hatujarithi kwenda kwa waganga na wachawi. Ndani ya Yesu hatujarithi tabia mbaya. Tumerithi tabia ya Kristo ambayo tabia hii ilimsaidia akaishi duniani bila lawama na bila kikwazo na mtu. Kwa sababu gani? Tabia zake hazikukuwa tabia za kidunia tu, zilijaa uungu na zikajaa neema ya Bwana katika jina la Yesu. Kinachoshuhudia kwamba umeokoka, mama Ana, ni ili yule ambaye angali na tabia za dunia akikuona haoni tena zile tabia za kidunia ndani yako, anaona tabia za Kristo Yesu. Ndio wakati anasema ya kwamba huyu ameokoka. Ameokoka kwa sababu gani? Ana tabia za Kristo, na zile tabia za kwanza aliziacha. Salimia jirani yako, mwambie ulihamishwa ukapatanishwa na Mungu. Tembea kama Mungu, nena kama Mungu, tenda kama Mungu, ishi na watu jinsi Mungu anaweza ishi nao. Funga macho yako nikuombee. Sema, Bwana Yesu, nimelipokea neno lako na ninaomba kupitia neno hili liachilie nuru na mwanga katika njia zangu kwa jina la Yesu. Tabia yoyote, mwenendo wowote, maneno yoyote yasiyokupendeza wewe yaondoe katika ulimi wangu. Ulimi wangu ujaze maneno ya baraka, maneno ya kujenga, maneno ya kusaidia, ya kuinua kwa jina la Yesu. Matendo yangu yawe matendo yanayotamanika, ya kusaidia watu na ya kuinua watu. Ee Bwana, ninaomba kila tabia, kila mwenendo na kila behavior nilihamishwa nao nikakuja nao kwa ufalme wako, leo hii iondolewe katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kunisaidia na kuniwezesha. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Piga Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Niulize swali ndogo ambayo pia ni kubwa. Wenda uko hapa sinzia, umeona ya kwamba kuna kitu kinakutatiza ambacho hakihitajiki katika ufalme wa Kristo. Inua mkono wako